Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Pendwa, nilitaka tu nikusaidie ukiwa mchungaji wa kanisa au mwanamemba tu. Kuna aina 7 hapa za washirika kanisani. Wewe kama kiongozi au mwanamemba mashuhuri ambaye aliitwa na Mungu, lazima ufahamu watu wa aina hii kanisani. Hili litakusaidia namna gani unaweza kutembea nao. Shirika wa kwanza hapa katika aina ya washirika tunao kanisani, kundi la kwanza linaitwa washirika wakomavu au ngangari. Washirika wakomavu ni wale ambao wanachapa kazi ya Mungu, wanamwabudu Mungu bila kujali hali yoyote, kusifiwa, cheo, kutambuliwa, kuwa kiongozi. Wao shida yao ni kutafuta kuwa wako sawa mbele za Mungu na ile kuugua juu ya watu wengine waweze kumjua Yesu au waweze kumjia Yesu. Lakini kuna shirika au kundi la pili wanaitwa washirika wachanga, afant. Hawa ni wale ambao wanapokea Yesu Kristo siku chache tu, lakini pia hawajui mambo mengine, lakini hawakui, wao hawakomai. Unaona, wanakuwa wanahitaji sifa zao tu. Sifa yao kubwa ni kwamba wana masuala mengi ya kutaka kujua. Wana masuala mengi sana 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 sana. Hao wanaitwa washirika wachanga na wanaweza kubebwa na kila mtu, huyu anamwambia hivi, huyu anamwambia vile. Yaani hiyo ndiyo hali yao. Hao tunawaita washirika wachanga, hawana mizizi. Wanaweza kuhitaji ndo mafundisho, lakini pia watu wa aina hiyo wapo, ni kama akili zao zilishafirizika, ni kama wale ambao walitoroka hospitali bila kumaliza dawa. Lakini pia kuna ndugu zao hapa, kundi la tatu, wanaitwa washirika walioduma. Walioduma, wale ambao ni kama kitu hakikuivya. Hawa ni wale ambao hawakui kabisa, wanakuja kanisani kwa sababu ndilo tu dini lao. Hii ndio kanisa yetu. Unaona, wao hawawezi kumwambia mtu mwingine habari zinazomhusu Yesu au wasensibilize au washabikie twende kazi ya kanisa. Wao wanaendaka tu juu ni kanisa yetu inajengwa hapa, tulizaliwa hapa. Yaani imani yao tu ni kama kwao kunyumba, lakini maendeleo mengine kuhusu kanisa hawajui. Kuna hili kundi la nne hapa wanaitwa washirika masilahi, le parasite. Hawa ni watu dangerous sana katika kanisa. Wao wako pale tu juu ya malengo fulani, wapate tu msaada swat, afunge ndoa asaidiwe, akigonjwa wamtunzishe, atafute kazi au mtaji. Sasa tatizo lao inasemekana kwamba wao au sifa yao kubwa ni kwamba wapate hizo faida tu, lakini matatizo yao wanapokosa kile ambacho wamekilenga wanatoka. Pili, wakipata tu wanatoka. Ndio wale wengine unaona anakuya juu ya kutafuta mwanamke kanisani, anakuya tu ndo akuwe angaje, lakini vya Mungu na malengo ya ile kanisa hayui hivyo vitu. Voila, hao watu mchungaji lazima uwaelewe na uwajue. Kuna kundi la tano hapa ni wale washirika wapenda vyeo. Tunawaita tena mkiluga wa Hawa wa megalomanium wao kama hajapata fasi nzuri ya kukaa kanisani, shabaha yake ni kuleta fujo. Atakuwa na vuruga vitu mpaka anaweza kujipendekeza, katumika vizuri, akajiweka kumchungaji, akajiweka mtakatifu, shabaha yake apate kacheo. Na wanakuwa na tatizo moja, akishindwa wanamtoa kwenye nafasi, huwa anafanya nguvu zote yule ambaye amewekwa naye anamwangusha, anamvuruga, wamchukie au avuruge kazi. Wako wale alikuya tu juu apate cheo, vya Mungu na vitu vingine hajui, anataka sifa tu au apate kila alichokilenga. Lakini kuna mshirika wa sita hapa, wanawaita washirika mayai, le fragile. Hawa ni wale ambao wanataka wapendwe sana na kubembelezwa na mchungaji au baraza. Huyu sasa ndo ule tu akipata kashida kadogo tu kadogo anadeka mpaka anataka hata baraza isimamishe kazi zote wakuja wamwangalie. Yaani mkifanya juma mtoto wake yuko hospitalini hamuyafika, atasema mpaka atasema mie habanionaki, banaonaka wengine. Yaani ni wale washirika ambao mtama kama haufiki kumuona atajulisha taifa lote kwamba mie wananionea. Hao watu nao wako kanisani hao. Lakini kuna hili kundi la saba ambao wanaitwa washirika makachero. Hao makachero sijui naweza kuwasema musanse ingine gani, lakini kwa maelezo tunawaita ni wale ambao kazi yao kubwa tu ni kutafuta madhaifu ya kanisa. Depuis pale palibomokaka, depuis pale palibomokaka habapaonaki. Unaona ile linjanja ishatoka. Yaani wao ni kuleta matatizo na madhaifu. Walikula zile pesa. Unaona vile vitu vyetu hawakutupatia. Yaani wao ni kutafuta makosa bwa baraza au kundi basi na kuleta madhaifu ya Wakristo wengine. Fulani amefanya dhambi, fulani amefanya hiki, aligombana kwa barabara. Yaani ni watu wanatafuta makosa madhaifu wa shirika. Hange sana mchungaji. Watu wa namna hiyo lazima ujue namna gani unaweza kutembea nao, lakini pia tunaweza tukaleta mwelekeo hapo chini wa njia gani ya kutumia ili kwamba utembee na watu vizuri.
Amen.